Now, Migori County Referral Hospital has reported a remarkable 98% success rate in the correction of clubfoot, a congenital condition that, if untreated, can lead to permanent disability. The high success rate has been attributed to early detection of the condition in newborns and timely intervention by trained physiotherapists. According to Dr. Amos Odhiambo, a specialist at the facility, clubfoot is a congenital deformity that may be inherited, although in most cases its exact cause remains unknown. Dr. Odhiambo emphasized the importance of early diagnosis, noting that failure to address the condition at birth can severely affect a child's mobility.
Dong koro time ma
Sikuwa na imani kama mtoto wangu anaweza pona mguu, atembee, yani awe kawaida kama watu wengine. Lakini siku lose hope, niliendelea tu kuwa namleta kwa matibabu, kila tarehe nayoambiwa namleta. After 3 months mtoto wangu nikapata amepona. Hadi sikurudi tena nijue ni mguu gani ulikuwa na shida, kwa sababu miguu yote ilirudi ikakuwa sawa. Mtoto akaanza kusimama. After kusimama ndio huyo ameanza kutembea.
Mimi ninasema ya kwamba saizi utaalamu imekuja, hizi ni ulemavu wa kale, sio ya saizi. Sasa mtoto akizaliwa hivi apelekwe hospitalini atengenezwe ili asije akawa na shida.
It takes from 6 weeks to 8 weeks for us to achieve full correction. We had so many cases, even here in Migori, people, adults with the foot deformities that were not initially corrected at birth. But today we are happy because we have fully eradicated the deformities among our residents in Migori.
And that story